Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mwenyekiti wa Taifa wa Chadema Freeman Mbowe amesimulia namna alivyokimbilia Nairobi na baadaye Dubai kabla ya kurejea nchini mwaka 2021. Mbowe ametoa simulizi hiyo Machi 25 mwaka 2024 wakati akihutubia mkutano wa hadhara wa wananchi katika Jimbo la Hai ambalo aliwahi kuwa mbunge wa vipindi vitatu. Amesema alitoroka nchini kwa kupitia mpaka wa Tanzania na Kenya wa Namanga. Mwanasiasa huyo ni miongoni mwa viongozi wa Chadema waliokimbia nchini baada ya uchaguzi, akiwamo makamu wake Tundu Lissu aliyeishi uhamishoni Ubelgiji, huku aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema na Ezekia Wenje mwenyekiti wa Kanda ya Victoria wakikimbilia Canada.
Sijui mnanielewa? Wakati huo nilivyotoka kwenye uchafuzi tukakutana Dar es Salaam, tukakaa viongozi kwa chama tuanzishe maandamano ya kulaani uchaguzi huu. Siku hiyo jioni nikakamatwa, nikafungwa vitambaa vyeusi. Nilikuwa na Lema naye akakamatwa, akafungwa vitambaa vyeusi. Tulikuwa na meya Boniface wa Ubungo akakamatwa, akafungwa vitambaa vyeusi. Tukatawanyishwa usiku usiku. Nimepelekwa mahali nimekaa siku 4, sijui niko wapi. Baadaye chakula. Siku ya 4 ndio nikagundua kwamba niko Bagamoyo. Nimefichwa sela za polisi za Bagamoyo. Huyu Lema huyu alipelekwa Mlandizi. Boniface Jacob alipelekwa Kibaha. Tulivyotoka ndio nilijua Lema ni muoga. Yaani Lema nilikuja kushtukia anampigia simu yuko Nairobi. Anamwambia mwenyekiti, niko Nairobi, imekuwaje? Ah, imebidi nisepe. Nikamwambia kamanda, unasema uniaji? Anambia ah, mshikaji alikuwa amekuwa magumu mwenyekiti, mimi nikasepa. Nikacheki na mimi nikasema Tukaachiwa Bagamoyo kule, nikarudishwa Central pale pale Oysterbay polisi, nikakaa pale siku 2, nikaachiwa. Nikasikiliza ile mpango wa kushughulika na mimi, mpango bado uko pale pale, watu wananisubiri. Nikaona na mimi nitakuwa mjinga. Huu ubingwa huu una mwisho. Sasa wakati huo nimeshikiliwa na polisi, niko nje kwa dhamana. Nikamwambia, nikamjengea mazingira fulani fulani, sitaki kumsema nani, kwamba naomba niende kidogo Nairobi kwa siku 2 afu narudi. Wakapotea step, wakanikubalia. Kwa nini nirudi? Tarehe 4 Disemba mwaka 2020 nilisaba kupitia Namanga. Nikaenda Nairobi, nimekaa pale miezi 2, nikahamia Dubai. Sikurudi mpaka niliposikia parapanda imelia, parapanda, parapanda imelia, parapanda. Hapo ndio nikarudi. Hii nilirudi mwezi wa 4 mwaka 2021. Sasa mengine tuache.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.